Chukuliwa hata kuna mwekezaji. Kwa nini Waafrika na Watanzania wasiwe wawekezaji? Kwani tunashindwa kununua magreda na kuanza kuchimba? Na ndiyo maana nimezungumza kwa sasa hivi kwa Wizara ya Nishati na Madini, na bahati nzuri naibu waziri yuko hapa. Hakuna leseni yoyote kutoa mpaka tujipange upya kwanza. Ukitoa leseni na wewe utaondoka nayo hiyo hiyo leseni. Ni lazima tujipange upya, tuzipitie leseni hizi zote, tuweze kufaidika na haya madini yetu ambayo tumepewa na Mungu. Mungu aliamua madini tuwe nayo, ni lazima tulinde rasilimali hizi. Tusipozilinda tutabakiziwa mashimo, na baadaye matetemeko yatakuwa yanakuja kwa sababu ya distortion ya ardhi kule chini. Ni lazima tusimame tulinde rasilimali yetu. Hatujazuia watu kuja kuchimba, lakini wachimbe na sisi watuachie faida. Ninawashukuru Bunge kwa kufanya mabadiliko kwenye sheria mbalimbali. Zimefanya mabadiliko na siku wamemaliza waliniletea siku hiyo hiyo tarehe 5 nikasaini. Na kesho kutwa wataanza mazungumzo na wale waliokuwa wanatuchukulia. Tunataka tuwe na Tanzania mpya, sio Tanzania ya wasindikizaji. Tanzania yenye maendeleo, Tanzania yenye viwanda, Tanzania ya watu. Chato oye. Jamani, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kushukuru. Nakushukuru sana Mzee Mkapa. Nakushukuru sana waziri, nakushukuru sana balozi. Nawashukuru sana wakuu wa mikoa mliokuja hapa kwa kusimamia maendeleo katika maeneo yenu. Fanyeni kazi. Nawashukuru sana wabunge mliopo hapa na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru wakuu wa wilaya, nawashukuru sana waheshimiwa madiwani. Mnafanya kazi nzuri katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru Watanzania wote wa vyama vyote ambao wameamua kwa makusudi kutuunga mkono katika juhudi zetu za kuitengeneza Tanzania. Ni lazima tutangulize masilahi ya Tanzania kwanza. Na ninamshukuru huyo mwimbaji aliyesema niendelee kutumbua majipu. Tutaendelea kuyatumbua, situmbuagi mimi peke yangu. Tumetengeneza sheria za kuhakikisha majipu yawe yanapasuka yenyewe kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za nchi yetu. Tunafanya haya kwa niaba yenu kwa sababu tunaipenda Tanzania na tunataka twende mbele kwa maendeleo ya kweli. Ninawashukuru development partners wote pamoja na Japani na wengine wote wanaotusaidia katika maendeleo. Nawashukuru Global Fund na wafadhili mbalimbali. Ninazipenda mimi taasisi zinazotuletea maendeleo, sio taasisi zinazotaka watu wazae hata wakiwa shuleni. Nataka taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi kama taasisi ya Mkapa. Sijakusikia wewe Mzee Mkapa ukisema wanafunzi wazae mimba tu kila siku. Mheshimiwa Msukuma hapa amesema average ya watu wanavyozaa huku kwetu. Wakiruhusiwa sasa hivi si watazaa kila mahali, darasa lote litakuwa lina mimba. Kwa hiyo ninaziomba taasisi zote ziige mfano wa taasisi ya Mzee Mkapa. Tunaviona vitu ambavyo ni tangible, sio taasisi za kuonekana kwenye majukwaa tu. Kila siku wanahubiri majukwaani tu. Wameletewa hela nyingi, impact huku hakuna. Ni kuanzisha makongamano tu. Waeni mzae tu. Wanabakwa mno. Ina maana sisi tuko wabakaji mno Tanzania hapa. Kwanza ni kutukosesha heshima. Hata kila anayepata mimba amebakwa. Hata kwenye familia yangu wapo waliopata mimba wala hakuwabakwa.
Nilipokuwa nikimuuliza mtoto wa mdogo wangu anasema naja akatoe saa 4. Na akanizalia katoto akakaita John. Nimekaa baada ya muda akazaa kengine kakaitwa Samia. Tunaye wala hakubaka. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Sasa pasitokee mtu, na ndio maana hili ndugu zangu naendelea kuwasisitizia, wasije hapa wakaharibu heshima na tamaduni za Kitanzania ambazo zimejengeka kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunazitaka taasisi kama za Mzee Mkapa. Wamejenga nyumba 450, zimebaki nyumba 30 wanamalizia. Na Global Fund muendelee kusaidia taasisi kama za Mzee Mkapa. Taasisi hizi zinazotuhubiri tuzae, tupeane mimba na watoto wa shule, mzinyime kabisa hela. Lakini kama wanataka kusaidia, nimeshazungumza, wajenge shule za namna hiyo. Ndugu zangu, tumekuja kwa sherehe maalum ya kukabidhiwa shule 50. Tumekuja kwa sherehe maalum kwa miradi mbalimbali inayofanywa na ubalozi wa Japani, ikiwepo lile soko la Kasenda. Mimi niliambiwa tu kuja kushukuru kama mwanakijiji wa hapa. Ninawashukuru sana hawa wazee wetu. Ninawashukuru sana wananchi wa Geita, Kagera na Simiyu. Ninawashukuru sana wananchi wa wilaya hii. Ni kweli Mzee Mkapa, wewe ndiye ulitoa amri pale kwamba Chato iwe wilaya na ikawa wilaya. Baadaye ukatuwekea na jiwe la msingi la umeme, tukapata umeme. Na ulipoondoka Mzee Kikwete akaja akazindua wilaya hii, tukajengewa na nyumba za ghorofa pale. Tunawashukuru. Nilifikiri hata leo labda utazungumza tena kingine, kwamba ulisema wilaya, leo umekuja unataka uzungumze nini? Lakini tunakushukuru sana. Niwashukuru sana wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, ninakushukuru sana. Wewe safi sana. Unatuwakilisha vizuri sana mwenyekiti. Sana. Unaisemea Chama cha Mapinduzi unapokuwa bungeni. Wewe ni safi. Ni safi. Ni safi. Ndugu zangu, ninawashukuru, ninawasalimu, ninawatakia maisha mema, lakini niwashukuru sana waandishi wa vyombo mbalimbali. Nimeambiwa wengine mmesafiri kutoka Dar es Salaam. Naambiwa matangazo haya yanarushwa moja kwa moja kwenye TV zote mpaka dunia yote wanaona. Mimi nawashukuru. Endeleeni kuzitangaza juhudi za serikali. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ni maendeleo. Maendeleo ni ya Watanzania wote, na ni lazima Watanzania wote tushikamane katika kuipeleka Tanzania mbele. Tunachohitaji ni maendeleo. Kwa mfano haya madawa yalivyopunguka bei. Kwani ukienda Chadema hutauziwa bei hiyo hiyo ya chini? Si ajabu ndio watawahi kule hospitalini wakawahi haya madawa ya bei ya chini. Lakini hiyo ndiyo Tanzania yetu tunayotaka kuijenga, ya umoja, amani na upendo, ya Watanzania wanaochapa kazi. Endeleeni kuitangaza Tanzania yenye neema. Endeleeni kutoa elimu kwa Watanzania. Msipotoshe katika masuala mazuri ya msingi. Siku zote tutangulize masilahi ya Tanzania yetu. Na niwaombe Watanzania wote tuendelee kushikamana katika umoja wetu kwa kufata misingi iliyoachwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuilinda Tanzania yetu. Ninawashukuru sana, asanteni sana, ninawatakia kazi njema. Nawashukuru sana waimbaji, ninawakumbuka mlikuwa mnaitwa Mwagazege, sifahamu hata kama sasa hivi bado mnaitwa hivyo hivyo.
Ninawashukuru wapiga ngoma, ninawashukuru wote. Mungu awajalie sana. Ninawashukuru Watanzania wote. Nataka kuwahakikishia niko pamoja na ninyi katika kuijenga nchi. Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki katika kazi zenu. Mzee Mkapa tunakuombea sana. Asante sana baba kwa time yako. Mama Mkapa tunakushukuru sana. Balozi Yoshida tunakushukuru sana. Mmefanya kazi kubwa kwa manufaa ya mikoa hii mitatu na kwa manufaa ya Watanzania wote. Endeleeni hivyo, msichoke. Asanteni sana, ninawashukuru sana. Chato oye! Chato oye! Mheshimiwa Mbunge, ninakushukuru kwa kazi nzuri unafanya, unajitahidi sana. Tena kiatu umeshakizidi changu. Endelea kuchapa kazi. Asanteni sana, nawashukuru.
Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi kwa dakika 2.
Dr. John Pombe Magufuli akihitimisha hotuba yake.